Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Kama mnavyoona ni msafara wa Ustadh Mazinge katika kituo cha watoto yatima ambacho kipo hapa Bicha. Kipo Bicha hapa Wakondoa. Wallahi tumefika hapa katika kituo hiki cha watoto yatima. Hakika tumekutana na changamoto nyingi ambazo zinawakuta hawa watoto wetu ambao wamefiwa na wazazi wao. Kwa hiyo wewe kama ukiwa Muislamu ama sio Muislamu ama umeguswa katika hili, basi unaweza ukachangia kupitia namba hizo za Bi Aisha ambazo zipo hapo katika video. Na hapa sasa tunaenda kuangalia majengo ambayo yanajengwa hapa kwa utaratibu sana kulingana na hali halisi ya hali za kiuchumi hapa ambazo walezi hawa wanapitia. Naendelea kukumbusha wewe Muislamu ama sio Muislamu ama umeguswa tu, basi unaweza ukaunga mkono katika hili. Ustadh Shafii Online TV tupo hapa na msafara mzima wa Ustadh Mazinge. Ustadh Shafii Online TV tupo hapa na msafara mzima wa Ustadh Mazinge ambaye anaingia hapa kukagua jengo ambalo limejengwa na limekwamia hapa. Kwa hiyo wewe ambaye utaiguswa kwa ajili ya malezi ya hawa watoto yatima, basi unaweza ukapiga namba ambazo zipo juu ya video ambazo Bi Aisha hapo, ukawasiliana naye na ukajua nini au kipi ambacho unaweza wewe kuwaunga mkono.
Tunaendelea na ujenzi kama unavyoona,
Ndio.
Naam.
na miongoni mwa malengo yetu, Mungu akijalia, kama tutapata zaidi wafadhili na watu wengine, angalau mwakani mwezi wa kwanza watoto waweze kuhamia huku.
Kwa maana kwa ujumla jengo lilikuwa kama ni kitu watu tunalipiza ni jengo moja kwa watu wote. Lakini tukaona na mkono mfupi na hali halisi iliyokuwepo, kabidi tupige partition hapo moja kwa moja ili kupatikana sasa watoto wakiingia, wanaume waingie kwa huku na wasichana waingie kwa kule, kwanza waishi kwenye jengo moja.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. So wewe hapo tumebahatika kidogo
Kwa hiyo ni jengo kwa ajili ya kulala.
Kwa ajili ya kulala.
kwa ajili ya malazi tu.
Ni bweni.
Ni bweni.
Okay.
Kwa hiyo uhitaji wa hapa ni mbao pamoja na bati. Bati zinatakiwa 270 hapa.
Okay. Okay.
Kama maelezo mlivyosikia hapo kutoka kwa Bi Aisha na mwalimu mkuu
Kwa hiyo badala ya kulala kule, wao wanalala huku.
Wao kuja kulala huko.
Huku ni vyoo.
kuhusiana na mahitaji ambayo wanahitaji.
Vyoo viko mwisho Shemazini.
Kwa huko nyuma kule.
Ah, viko nyuma.
Huku ni sehemu kama za kufulia nguo zao nini.
Okay.
Kwa maana wakishaingia pale hamna mtu kutoka tena wakati wa kutoka moja kwa moja darasani au msikitini. Atafanya shughuli zake humu humu ndani.
Okay.
Kwa maana hivyo, kwa maana vyoo viko kule. Kule mwisho kule kuna vyoo kule mpaka ndio tunaweza kuwepo. Na huku tena ile jengo nalo lina vyoo vyake na ofisi zake.
Okay. Kwa hiyo huko watakao wasichana, huko watakao wavulana.
Hizi ni ofisi hizi. Watakao fulani kutokana na hali halisi. Lakini tukijaliwa ni nani tutabaki na wavulana pekee yao na tutajenga lingine la wasichana.
Okay.
Kwa ajili ya hiyo.
Okay. Okay.
Ndio. Kwa hiyo tunaomba dua zenu sana.
Sawa. Sawa.
Hivi ni vyumba vyetu vya kukaa matron, vyumba vya nabii.
Yeah.
Vya first aid kwa upande wa sehemu ya kuwashughulikia watoto.
Naam.
Hapa kutakuwa na masaji ya hiyo, hapa kutakuwa na reception.
Sawa.
Na huko kutakuwa ni ofisi ambayo hapa wakati na kama humu.
Okay. Okay.
Naam, wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, bado tupo na Ustadh Mazinge, msafara wake mzima ambao umefika hapa katika kituo hiki cha watoto yatima.
Inaisha, itaisha.
Katika kituo hiki cha watoto yatima ambao wanalelewa hapa.
Na tumepata hii choo cha watu mahitaji. Kwa kama ikitokea tutapata mtoto ambaye ana changamoto hiyo, basi ni sehemu ya
Sawa. Okay. Huko ni sana. Na huku ni huku ni sawa huku.
Tumebaki kidogo sana.
Eh.
Mashaallah.
Mmepiga hatua.
Kubwa sana.
Si mchezo.
Alhamdulillah.
Hapa mlipofikia si mchezo.
Sheikh Omar, wewe unachangia nini katika huku? Unachangia shilingi ngapi? Ihdina sirata mustaqim sirata.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ya Allah ya salam sallimna min albala'i.
Amin.
Allahumma ya Allah ya salam sallimna min alhasadi.
Amin.
Allahumma ya Allah ya salam sallimna min alaini.
Amin.
Sallimna min sharri shayatin wal jinnati wan nasi.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallim.
Alhamdulillah. Huyu ndio engineer.
Huyu ndio injinia wa taasisi.
Wewe unatisha. Hii shughuli unatisha. Safi.
Kazi kubwa.
Allah atakufanyia wepesi.
Amin.
Atakufanyia wepesi inshallah. Sasa sisi tunaomba ruhusa.
Sawa.
Tunataka tukajiandae kwa sababu muda wa mkutano unakaribia.
Naam. Ndio.
Lakini hatuwezi kuondoka.
Naam.
Tukishamaliza mkutano wa kina mama tutakuja tena tufanye dua kabla tujaondoka.
Naam. Inshallah. Karibuni sana.
Tuko pamoja.
Inshallah.
Tunaomba ruhusa.
Inshallah. Simama, lakini bado kuna kitu Mungu ambacho anaweza ameanza kutuneemesha hiko kitu, lakini ni mtu ambaye anayefahamu nini anatuneemesha kupitia wageni. Hata kama hajasikia mawaidha unaosema, hajakuelewa, ni yeye mwenyewe tu, lakini kinachopatikana kupitia wageni kikubwa sana katika mji au katika sehemu ambayo mlipofika.
Inshallah.
Karibuni sana. Sawa sawa.
Basi tutafanya dua inshallah.
Naam.
Alafu tumekuwa kama tulivyowatangazia kwenye msiba, kwa sababu tunawahitaji kina mama kwa sababu ya kufanya dua, mojawapo ikiwa ni kuombea vile vile kituo hiki, Allah akifanyie wepesi, kwa sababu wao ndio wahusika sana, kwa sababu wao ndio wazazi, na tuwaeleweshe namna ya kuwahendo mayatima, wasijisahau wakajiona wao watoto wao hawajafa, watoto wao wako hai, wakawasahau hao ambao mama zao na wazazi wao wametangulia mbele ya haki.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio, asante sana, lakini pia nikasema nikuombe kuwaeleza watu elimu hiyo, na lakini utakuta sisi shehe wanatukagua, tunakosolewa hiki na hiki katika malezi, lakini ukuta kaje kukosoa yeye kielimu ya sekula, lakini hajaji kukosoa ki aya wala hadithi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini utakuta wanaandika andika vimakosa kosa vyao, lakini kimuuliza sasa, wewe si umekuja kunikosoa, si unaitwa Josephine, unatoka mkoani hapo, kama ni mfano ni afisa wa jamii mkoa, umeniletea nini?
Yaani unaishia kukosoa tu.
Ehe, yaani ukosefu tu. Kama juzi kulikuwa na wakaguzi wa shule hapo, udhibiti ubora, wanadhibiti ubora kabisa, wanadhibiti ubora, lakini nini umeleta ili ubora upatikane? Wewe kama wewe umeleta ubora gani?
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima kwa ujumla haya malezi watu wajue ni kitu kilichotoka moyoni kwa mtu na wala sio masters.
Naam.
Hata ukiwa na masters PhD, malezi kama haya sidhani. Kwa sababu maana kama kuna kituo kilikuwa cha Kibaha watu wana masters walikuwa wanalea. Lakini yule nani padri ambaye alikamatwa, ambaye ni mtu ambaye alikuwa analawiti watoto karibu 7 kituo kile cha Kibaha. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Allahu Akbar.
Ina maana ni moyo wake bado hujaingia kwa ile kazi. Hakwenda kimoyo, alikwenda kimaslahi yake kwenye akili yake.
Ni kweli. Alikwenda kimaslahi yake, ni kweli.
Kwa hiyo mimi kwamba nilikuwa naomba sana mkawaelekeza vitu kama hivyo, watu wakajua jambo hili ni jambo ambalo linahitajika watu wakaliangalia sana. Kuna mfano mmoja, mtoto tulikuwa tumemchukua, mama alikuwa amefariki. Akawa amefariki huyo mama akabaki hapa darasani kwetu. Tumfundisha darasa la kwanza KG1 KG2. Yule mtoto ikaonekana kumbe baba alikimbia maisha. Yalipoonekana tu haraka tukamwandikia barua, chukua mtoto wako. Kwa KG2 amemchukulia darasa la pili. Akafika darasa la tatu la nne kwenda Dodoma. Yule baba akafariki. Baada ya kufariki yule baba, yule mtoto hamjui baba mdogo, hamjui kwa mama mdogo.
Naam, naam.
Mimi kwa mama najua ni huko Pahi, hata hivi ndo namuelewesha. Sasa yule mtoto baada ya kuona ile hali pale Dodoma, ikabidi achukue vile vinamba kidogo vinavyozogozoga vya watoto kutafuna, akawa anatembea na magari mpaka akafika kwa Magufuli, stendi ya Magufuli. Yupo pale anaitwa Abdallah, unaweza hata ukaongea naye. Basi akafika pale kwa Magufuli kulala pale pale, anauza vinamba mchana na muda ule anapata kula. Yule mtoto kilichofanya ameshindwa kwa sababu hiyo hali imekuwa ngumu, amerudi kituoni, amekuja, mimi nimekuja kwenye kituo cha yatima kinaitwa Bicha, ameletwa na magari hapa. Ni kijana mkubwa tu, Hata hakuendeshwa kufundishwa wala nini. Yuko sasa, nimempa kazi tu, analeta hata chakula, anampa hata kijihela apate kusoma dini, nimwangalie na kuwaje. Yaani mpaka akili ile kumkosa baba na mama, kama akili imerufai.
Naam.
Kwa hiyo vituo hivi vinakuwa vina umuhimu wake, umuhimu wake.
Umuhimu wake. Naam.
Haya, tumeambiwa na serikali, andikieni watoto hawa waende kwa ndugu. Tukawaandikia wengine baadhi yao kwenda kwa ndugu. Mtoto anarudisha saa 12, si mjui kama alikuwa ni kwetu, si mjui ni mtoto wa nani, mimi uwezo sina, umemsomesha mpaka darasa la 7, muendeleze wewe mwenyewe. Unafundisha mpaka form 4, anakuambia sisi hatuwezi, muendeleze wewe mwenyewe. Alhasri kwa ujumla, yani mnapokuja kama sababu nyinyi ni wahadhiri wa dunia nzima, ulimwengu mzima, waelezeni sana. Na jamii inayosumbuka ni hawa watoto wanaobwabwa. Tukitembea na kwenda vijijini, kama mimi nilivyo kiongozi wa vijiji vyote hivi nikakupeleka, utaona hali ni ngumu. Hapa nimewatangazia hata juzi ulipokuwepo pale, nikamwambia mtaona kumwambia nani Sheikh Mazinge, kwanza tuangalie hali halisi ilikopo pale, alafu kuna darasa tutaka kujenga la watoto waliovunjikiwa na nani, wale ambao wasioona.
Naam.
Wamenijia kabisa watoto wasioona wenyewe. Mmoja wapo yuko pale Dodoma, akaniambia tumekuja Kondoa, tunakutafuta wewe, unalea yatima lakini umesahau mama. Nikamwambia nimesahau nini? Umesahau wapo vipofu ambaye hawataweza kufanya nini? Hawajui swala yao, hawajui kula yao, wafanye nini, wala hawajui kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakuomba. Kwa hiyo nikachora michoro yangu yote mpaka na darasa lipo la vipofu. Ndio nilikuwa nafanya akili viongozi wangu wote wa kata 29, mimi ni kiongozi wa kata 29 upande wa jumuiya kina mama. Waandikishwe wale wote watoto wapate kuletwa kwa fanyishwa semina, na wale walimu wamepatikana Morogoro, tuwalete waishi, wasome, wapate kujua qala Allah wa qala Rasuli. Kwa muda ambao niliobakiza, najua mimi nimebakiza kimvuli tu hapa nilipo.
Naam. Naam.
Nikakimvuli tu kwa muda mfupi sana kwa kuondoka. Kwa hiyo sasa kivuli changu kipate kunisaidia namna njema ya kuweza kufahamu. Kwa hiyo vitu kama hivi Sheikh Mazinge tumevisahau sana. Kuna yatima wanasumbuka maisha yao yako njiani, kuna hawa ambao wasioona, kuna
Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad sayyidi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma baadi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia siku hii ya leo kupata ugeni uliokuwa mkubwa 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 sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe malipo mema kuacha shughuli zao wakaja kutizama sisi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema na awajalie miongoni mwa watu wema na awape mwisho mwema insha Allah. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kweli sisi hapa hatuna la ziada nyingine zaidi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na niseme tu umma unaotuona kwamba baada ya kuwapata wageni hawa kama walivyosema ndivyo ilivyo malezi, kuna ugumu wake. Hiki ni kituo cha yatima na malezi, kituo ambacho cha elimu na malezi na ni cha yatima, na mnavyoangalia biidhnillahi, msiye mkaona kwa sababu unaona kwa labda kuna ni kwa sababu inaitwa kuna shule, maana ni Al-Hafidh Islamic Orphan Center Kondoa, ambaye ni hapa Kondoa ipo, alafu sio kuna Bicha Islamic. Walimu wangu wako hapa wanafundisha kwa kujitolea sana, walimu wa dini pamoja na dunia yao. Tukiangalia sekula wanafundisha kwa kujitolea pamoja na dini pia kujitolea, kwa sababu hakika kinachopatikana hapa ni kidogo sana kwa kuwalipa walimu wetu. Kwa hiyo niseme kwamba Sheikh Mazinge hajakosea na amesema ukweli. Tunaombeni inshallah biidhnillahi kwa yoyote yule atakaye kuwa na amani kama alivyopata imani na moyo kujituma Sheikh Mazinge na msafara wake, na ametuijia na mfano mkubwa kijana ambaye alikuwa katika malezi kama haya. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tunaombeni mkiangalia kituo hiki kwa macho mawili, na mtu yoyote anataka kufika hapa tutakuwa waaminifu hata kwa shilingi 100 kwa ajili ya kuwawekea watoto hawa maisha yao yawe mema na kutimiza ndoto zao za masomo. Biidhnillahi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muwezo wa kila jambo. Na kituo hiki mnavyokiangalia kuna watoto wamefaulu kwenda form 4, wallahi wamepata ni 1 na 2 tu, ni wawili wawili ndio wamepata 3 na wawili wakapata 4, lakini wote wamepata nafasi za kwenda mashuleni. Lakini pia tukiangalia nao wamechelewa sana, na kuna wengine mpaka sasa hivi bado hawajaripoti kwenye vyuo vyao kutokana na uchumi wa hali ilivyo ngumu. Na kituo hiki kilipata matatizo ya miaka miwili ambayo 2023 tuliinguliwa na jengo la watoto wa kike likaachwa watoto hawana makazi na malazi mazuri 76 watoto wa kike, tukahamishiwa kwenye jengo la watoto wa kiume, pia wakawa hilo jengo tena mwaka jana likawa limeungua baada ya Ramadhan. Alhasil kwa jumla, hii ni mitihani ya Allah. Ima katika malezi yetu kuna kitu tumekosea, Mwenyezi Mungu anatukumbusha, na ima kuna ahadi za watu walizozitoa ambao hawakutekeleza, basi Mungu anatukumbusha kupitia balaa hizo. Ima pengine huenda anataka kutuparisha cheo kutokana na hali halisi ya malezi. Lakini mimi niseme kwamba sitakuwa na mengi, na kutoka kipindi hiki tunawachelewesha watoto wetu kwenda kwa ajili ya vipindi vyao vya sekula pamoja na dini yao. Walimu wa dini sasa hivi wanataka kuingia inshallah madarasani kwao. Kwa hiyo niseme tu kikubwa kwamba ni tunashukuru sana, shukrani kubwa sana. Hatuzitoi shukrani bali tunaziomba shukrani. Maana nikisema nizitoa zinatoka moja kwa moja, lakini nasema tunaziomba shukrani na tunaendelea kuomba na tunaendelea kushukuru sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipeni malipo mema. Kwa Mpaka hapo sina la ziada. Watoto wangu wataaga inshallah kwa dakika 2-3 kwa nashidi moja kuaga wageni, iwe kwetu sisi ni kama furaha na kutokana na hali halisi iliyokuwepo inshallah. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa billahi tawfiq. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum. 1 2 3.